Rais William Ruto amezitaka serikali za kaunti kulipa deni la shirika la kusambaza dawa KEMSA. Ruto amesema deni hilo likilipwa litasaidia pakubwa kutoa huduma mwafaka katika hospitali za kaunti, huku serikali ikiwa imetekeleza mfumo mpya wa SHIF. Anajiri huku serikali ikikataa kutoa taarifa kutokana na madai ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu mpango wa SHIF. Sikiliza.
Ukosefu wa dawa katika hospitali kadhaa nchini kunaendelea kuathiri utoaji huduma za afya. Kaunti kufikia sasa zina deni la zaidi ya bilioni 2 la shirika la kusambaza dawa la KEMSA. Akizungumza katika kaunti ya Taita Taveta, Rais William Ruto amehimiza serikali za kaunti kuwajibika.
County governments, kwa sababu tumewalipa bilioni 60 juzi. County governments watusaidie na bilioni 2 walipe madeni ya KEMSA. Wakilipa madeni ya KEMSA, mimi nitawaongezea bilioni 1.5 ndio madawa ipatikane kwenye mahospitali.
Kulingana na Wizara ya Afya, Wakenya milioni 15.2 wamejisajili chini ya bima ya SHIF. Ruto ameendelea kuwasihi Wakenya kujisajili.
Kila mtu ajisajili, kwa sababu nimesema hivi, hatutaki tena mambo ya afya iwe ni ya wale watu wako na kazi, wale watu wako na uwezo. Tunataka kila Mkenya ambaye anaishi taifa letu tuwe na mpango yake ya kuhakikisha akiwa mgonjwa anaenda hospitalini, anatibiwa na bima ya afya inalipa malipo ya matibabu ya kila Mkenya.
Haya yanajiri huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiweka wazi kuwa bima ya SHIF iliharakishwa na ilitumika kama njia ya kuchukua pesa za umma.
It would have cost us between 700 to 800 million to upgrade the system that was running the NHIF to make it compliant. Yet we are moving to a new program that is costing 104 billion shillings. And in my view, my very honest view, that's the crux of the matter. That is a rush.
Hata hivyo, katika kikao cha Wizara ya Afya cha kuwahamasisha washikadau kuhusu mfumo wa dijitali, NTV ilipotaka majibu ya kujua ukweli wa madai ya Gachagua,
You basically mentioned about the procurement of the system, you mentioned the financial implication. All those are outside the ambit of the role of the Director General for Health, which is mainly technical matter. So I'm not competent to be able to answer your question because it falls outside my domain.
Amoth ametangaza mfumo huu wa dijitali utasaidia kutatua masuala ya dawa katika kaunti. Helen Aura, NTV.